Leo kama kanisa tunapoadhimisha sherehe hii ya kuzaliwa Yohane Mbatizaji, ni sherehe ambayo inatukumbusha safari ya ukombozi wetu. Ni sherehe ambayo inatukumbusha kwamba huyu Yohane Mbatizaji anapokuja ulimwenguni, anapoletwa ulimwenguni, anamtangulia Mwokozi wetu, Bwana wetu Yesu Kristo. Yohane Mbatizaji yeye sisi tunamtazama kama nabii wa mwisho kabla ya kuja Bwana wetu Yesu Kristo. Pamoja na manabii wote wale tumesikia leo katika somo la kwanza, nabii Isaya, lakini manabii wale akina Yeremia, wote walimwagua, walitangaza ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini huyu Yohane Mbatizaji anapozaliwa ulimwenguni, yeye anawatangazia watu kwamba yeye amekuja kuitengeneza njia. Anapozaliwa anaenda kukaa jangwani. Anapotoka jangwani kule anawaambia watu, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yenu, kwamba huyu Bwana wakati wake umefika sasa kuja ulimwenguni kuishi pamoja nasi katika hali yetu ya kibinadamu, lakini tunapaswa kuitengeneza njia. Anatangaza ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo, na anazidi kusema kwamba mimi mnavyonitazama mnaweza mkafikiri kwamba ni mkubwa sana, lakini yule anayekuja nyuma yangu ni mkubwa kuliko mimi na sistahili kulegeza hata kamba za viatu vyake. Yohane Mbatizaji anatangaza ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo, anamtangulia Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu zangu, sisi wote hapa kwa ubatizo wetu tumefanyika kuwa makuhani, manabii na wafalme. Tumefanyika kuwa manabii kwamba tunamtangulia Bwana wetu Yesu Kristo, katika maana ya kwamba jamii ile ambayo Yesu Kristo tunapenda afike, tunatangulia sisi na kumtangaza Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa, katika maisha yetu ya kila siku tunazo sehemu na sisi ambazo tunatangulia. Yohane Mbatizaji alipotangulia alitangaza ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo, na alimtangazia mema Bwana wetu Yesu Kristo. Alitangaza ujio ambao unatuletea furaha. Je, mimi na wewe sehemu ambazo tunatangulia, tunatanguliza nini? Tunapowatangulia wengine tunaenda kuwasemea nini? Inawezekana katika kazi zetu wapo watu ambao tumewatangulia wengine kwa vyeo vyetu, kwa mamlaka yetu. Je, sisi tuliotangulia tunawasemea nini wale ambao wanatufuata nyuma? Inawezekana mimi na wewe tukapata nafasi nzuri ya kukaa karibu na viongozi wetu wenye mamlaka makubwa, tumewatangulia wengine. Je, tukiwa tumewatangulia wengine tunaenda kusema nini? Yohane Mbatizaji alisema mazuri. Mimi na wewe kama Wakristo ambao tumefanyika kuwa manabii kwa ubatizo wetu, tunapaswa kuwatangulia wengine kwa kuwasema mazuri. Isije ikatokea kwa sababu wewe umetangulia mahali fulani, umetangulia mbele zaidi kuliko mwingine, unachafua jina ya yule mwingine anayekuja nyuma yako. Kama wewe umefanikiwa kuwa na cheo, kuwa na mamlaka katika kuwaongoza watu, jitahidi wale watu uwasemee mazuri. Inawezekana wewe ni baba katika familia, unapoongea na watoto wako unamsema nini mama kwa watoto? Au wewe ni mama katika familia, unapoongea na watoto unamsema nini baba kwa watoto? Je, unamsema kwa mazuri au kwa mabaya? Leo tunafundishwa kwamba daima tuwasemee wenzetu kwa mazuri, tusiwasemee watu mabaya, kwa sababu na sisi wenyewe kuna ambao walitutangulia wakatusemea mazuri, ndio maana na sisi tumekuwa hivi tulivyo. Na sisi hapa tulipo tunapaswa kuwasemea wengine mazuri, ili basi nao jina lao liweze kuonekana, mamlaka zao ziweze kuonekana. Ndugu zangu wapendwa, hayo yote tutaweza kuyafanya kama tukiishi maisha ya kuheshimiana katika jamii zetu. Mkubwa amheshimu mdogo, mwenye mamlaka amheshimu yule anayemwongoza, ili basi jamii na dunia hii iwe mahali pazuri, mahali penye amani, mahali penye furaha, ambapo kila mtu Akapaishi akimfurahia mwenzake. Kwa hivyo, kumbe ndugu zangu, tumwombe Mwenyezi Mungu kupitia maombezi ya Mtakatifu Yohane Mbatizaji tuweze daima kuwa na moyo huo wa kuwazungumzia wengine mazuri, lakini pia tuwe na roho ya kuheshimiana, kwa kuwa wasingekuwepo wao, inawezekana na wewe usingekuwepo. Kama wewe ni baba katika familia, usingeitwa baba kama asingekuwepo mama na watoto. Kama wewe ni mtoto katika familia, usingekuwa mtoto kwa sababu baba na mama wapo. Daima tutambue kwamba sisi tupo kwa sababu wengine wapo. Tuendelee kuheshimiana, kila mmoja aitambue thamani ya mwenzake. Na hata ukiwa kiongozi mahali popote, tambua kwamba umeitwa kiongozi kwa sababu kuna watu unafanyaje? Unawaongoza. Kwa hivyo daima tuheshimiane na daima tusemeane mazuri, ili Mwenyezi Mungu awe yote